Moja ya kati ya maeneo yanayowakutanisha wanawake kwa wingi katika jamii nyingi za Tanzania ni katika vikundi vya kuweka na kukopa maarufu vikoba. Vikoba pamoja na vikundi vingine vimekuwa maarufu sana kwa sasa kutokana na hekaheka nyingi za marejesho ya pesa walizokopa. Katika mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania, nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wanawake wanachama wa vikundi vya kuweka na kukopa.
Kwa kweli ile kitu haina faida, ni ile tu unapokuta na una uhitaji kwa saa ile ile, hauna mahali unapoweza kukimbilia. Unasema ngoja nikimbie kwenye kikundi chapu nikachukue. Alafu kingine unakuta sasa unadaiwa hapa, mfano daiwa asa, unasema kuna hizi zimekuja ingine inaitwa kausha damu. Kwa hiyo unaenda hapo chapu, una saini mkopo chapu hapo wa chap chapu, unapokea huku unakuja unalipa hapa.
Inanibidi, maana sina jinsi, kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambayo naweza nikapata pesa. Mtu akakupa tu pesa pasipo malipo. Yaani huwezi mtu akwambia eti nakusaidia hii pesa yangu uende ukazungushe afu ngakurushie. Ni watu wachache sana wenye mioyo kusaidia watu design hiyo. Kwa hiyo ndio maana wengi tunabidi tuingie huko kwenye mikopo. Hatuna jinsi. Yaani mikopo hii kwa kweli kusema kwamba itafika mahali iishe, wamama wasikope mikopo ni uongo. Labda Mungu atusaidie nchi ya Tanzania uchumi upande.
Pamoja na kuwepo kwa faida zinazoelezwa kupatikana katika vikundi hivi, lakini madhara makubwa pia yameshuhudiwa kuwatokea, ikiwapo watu kufilisiwa mali zao, vifo, madeni yasiyokwisha na mengine mengi. Wanawake wengine wanaeleza mikopo hiyo pia inasababisha baadhi ya wanawake kutoka nje ya ndoa zao ili kupata pesa ya kulipa mikopo.
Wamama wengi wamebeba vitu ndani. Wamama wengi tumefika hatua tunatoka hata nje za ndoa kwa sababu aidha mwanamume ndio anajua kabisa kwamba mwanamke wangu nilimwambia akakope mkopo. Lakini amefika mahali yule baba tena kumsaidia yule mwanamke kurejesha ule mkopo, arejeshe pamoja, hamsaidii. Kwa hiyo mama naye anarubuniwa nje, inabidi afanye uhalifu wa nje, yani achepuke ili aweze kufanya nini? Ili aweze kupata mtu wa kumpa ule mkopo.
Vikundi vya kuweka na kukopa mara nyingi wanachama wake huwa ni wanawake, lakini kwa sasa pia kunashuhudiwa idadi kubwa ya wanaume wakiwa katika vikundi hivyo.
Vibati ni watu ambao tunakutana labda kama ni watu 30, basi tunakubaliana, tunakuwa tunachukua labda kama ni 3,000 3,000, 4,000, basi tunamchangishia mtu mmoja anachukua, anaenda kumaliza labda kama alikuwa na tatizo lake, na mwaka mzima mpaka sasa tuko wanaume tu.
Naam, na hayo ndio maoni ya baadhi ya wakazi wa mji huu wa Moshi mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania, na ninakurudisha studio kwake Lilian Mtono pamoja na mwenzake hapo studio ili kuendeleza mjadala huu wa KurunziLive. Mimi ni Veronica Natalis. Chao chao.